Okay, so on to the next one, tupo na Mwasiti and naweza nikasema imekuwa ni muda mrefu kidogo hata sisi wenyewe Refresh kumtembelea, ila sio mbaya, leo tupo naye and I just want you to know kwamba recently ameachia kazi yake mpya, ngoma inaitwa Nai ambayo ameiachia recently actually. Lakini jambo moja sisi tungetaka tufahamu, Mwasiti ni mtu ambaye of course tumekuwa tukikufuatilia sana kwenye mambo yako. Umekuwa ni msanii ambaye unajificha sana, yaani utaalikwa kwenye events hutotokea, utakutana na sehemu kuna gathering labda ya wasanii hutoonekana.
Hapana, mimi naalikwa sana, niwe mkweli, swali limeulizwa sana baada ya Kinai kutoka. Mimi naalikwa sana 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 na wasanii wenyewe sasa hivi watakuwa wananisikia na watakuwa wananielewa. Naalikwa sana, lakini wengi walikuwa wakinialika nakuwa niko nje ya Dar. Niko kijijini, niko Bariadi, niko wapi, nanielewa. Naambia okay, kama nitakuwa nipo Dar, muda ukifika kama nitakuwa niko around Dar, nitakuja tu, hamna tatizo. Sasa wengi shughuli zao zinanikuta niko nje ya Dar, lakini wachache ambao shughuli zao zinanikuta niko ndani ya Dar, mara nyingi nakwenda. Mara nyingi sana nakwenda sana. Kama juzi nimepishana na shughuli ya Barnaba. Yaani mimi ndo naingia na shughuli ya Barnaba ndo inafanyika. So obvious lazima na mimi nipumzike kidogo. Kwa hiyo nikapishana nao, lakini wananialika sana, nawashukuru sana kwa mialiko yao, wananialika sana na ambazo nakuwa niko karibu na kwenda, ambazo siko karibu siwezi kufika.
Lakini pia ikija kwenye upande wa muziki, utoaji wa kazi zako imekuwa kidogo, yani unapunguza kasi, hatuoni yani ile back to back, back to back, back to back au your activeness katika industry. Kwa nini iko hivyo?
Unajua sasa hivi almost miaka 2 ama 3 nyuma nimekuwa nikizunguka sana nchi kwa sababu ya projects za mabinti. Nafanya sana hizo kazi za mabinti. Kwa hiyo nilikuwa nataka nikae chini nifanye album, alafu niseme sasa album hiyo, alafu mimi niende na mambo yangu. Lakini sasa nashindwa kwa sababu najua muziki ndio maisha yangu. Kwa hiyo nikipata muda nakusanya kazi nazitoa, kama ni 2 ni 3 na nazipeleka zote. Kwa hiyo challenge kubwa imekuwa ni kwamba nilikuwa nazunguka sana. Nilikuwa sipati muda wa kutulia Dar, lakini sasa hivi nimekuwa nikipata muda kidogo na hii corona, kwa hiyo nimepata muda kabisa wa kukaa chini na kuweza kufanya vitu vingi. Na ndio maana umeona nimeweza kurecord EP yangu mpya sasa hivi inaenda kutoka, inaitwa Kipepeo Mweusi EP. Pia nimeweza kufanya videos kadhaa. Hii ni video ya kwanza ambayo imetoka kwenye hiyo kitu. Kwa hiyo watu sasa hivi watasikia ngoma nyingi sana. Yeah. Mimi unajua na album 2 katika maisha yangu ya muziki ambazo nimeshazitoa. Lakini pia EP ni kitu ambacho kinampa mwanamuziki yote heshima duniani. Kwa sababu ukienda nje hawakuulizi una hit single ngapi, unanielewa, wanakuuliza una album. Kwa hiyo ndo naza mimi una album sina. Kwa hiyo mimi kwangu EP sio kwa sababu ya watu wengi wanatoa sasa hivi EP, no. Kwa sababu ni kitu ambacho unatakiwa ufanye kama mwanamuziki. Tena mwanamuziki ambaye uko busy sana, ambaye huwezi kuweka album ya nyimbo labda 10, 15, nafikiri ni kitu kizuri sana ukawa una kitu kama EP ambayo labda nyimbo 6, 5, lakini zinaeleweka, zinamfanya mtu anaendelea kukusikiliza mara kwa mara. Yeah.
Lakini ukizungumzia industry ya entertainment kwa upande wa kike au kwa upande wa wanawake, huwezi kuacha kumtaja Mwasiti au Lady Jaydee. Of course ni wasanii wa kike ambao wameleta heshima kubwa sana kwenye huu muziki. Kwa upande wa wasanii wa kike wameleta, naweza nikasema, uaminifu au wametengeneza uaminifu hata kwa wazazi kuwaruhusu watoto wao wa kike kwenda kufanya muziki kutokana na heshima ambayo wamejiwekea katika industry. Lakini pia maintenance yao kwenye muziki iko pale, yani mpaka leo Mwasiti akiachia kazi, of course watu watapay attention. Lady Jaydee akiachia kazi, of course watu watapay attention. Ngoma zao ambazo walizifanya tangu zamani hadi sasa hivi zikipigwa as if zimetoka jana, zinasikilizwa. Of course kuna ile maintenance ambayo wameweza kucontrol kwa upande wao, kitu ambacho kwa sasa hivi ni adimu sana kuona wasanii wa kike wakifanya kitu kama hicho. Sio tu wasanii wa kike, pia wapo wa kiume pia ambao hawawezi kumaintain.
Hata miaka 5 tu yenyewe ukikaa kwenye game miaka 5 wewe tayari ushakuwa matured. Kiukweli, kwanza kabisa mimi napendaga kila siku kuambia tu tunamshukuru Mungu. Na Mungu saa nyingine anakupa njia ambayo wewe hujategemea atakupa, na una move on vizuri tu na maisha yako. Namba 2, wazazi pia. Unajua wazazi kama wanakuangalia na wanaamini unachokifanya, watakusupport 100% kukufanya ufanye vizuri zaidi na uheshimu unachokifanya. Mimi bana Nisema ukweli wa Mungu, nimekuwa ni mtu namuogopa sana Mungu, na hofu sana ya Mungu, na nina nidhamu sana na kazi yangu, naiheshimu sana kazi yangu, kwa sababu ndo kazi ambayo chochote nitakachokifanya bado mtu atasema Mwasiti mwanamuziki. Chochote nitakachokifanya nje ya muziki, lakini mtu atasema Mwasiti mwanamuziki ndo amefanya kitu fulani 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 mkoa fulani, umeelewa? Kwa hiyo mimi kwangu muziki ni kitu ambacho nilikuwa nakiheshimu sana muda mrefu, na nilikuwa nasema hii ni kazi yangu, sio sehemu ya kuja kutafutia umaarufu, sio sehemu ya kuja kutafutia mabwana, sio sehemu ya kuja kuhangaika hangaika tu. No, hii ni sehemu ambayo unaingia na kuja kubadilisha maisha yangu completely. Yaani watu wanavyomuona daktari, watu wanavyomuona sijui nani huko nje, mwalimu sijui nani, nataka vile ndivyo mtu anione mimi kwamba hii ni ajira yangu, hii ni kazi yangu na imenibadilishia maisha yangu. Na inaweza pia kubadilisha maisha ya mabinti wengi huko mtaani. Kwa hiyo hicho mimi ndio kitu ambacho natembea nacho kila siku akilini kwangu. Na pia hofu ya kwamba hiki kitu baada ya muda fulani unataka kuwa nani. Umeelewa? Kwa sababu tunaweza tu tukafanya vitu alafu baada ya miaka yako kadhaa kila unachokigusa unasema huyu bwana alikuwa, huyu bwana, unanielewa? Kwa wakati unakifanya unatakiwa ujue kabisa kwamba baada ya muda fulani unataka kuwa nani. Mimi kichwani kwangu kuna kitu nataka kuwa, nasema nikitimiza miaka 35 nataka kuwa kitu fulani, na naamini naweza kuwa kwa sababu njia niliyojijengea kwenye muziki wangu ni njia ya discipline sana. Kwa hiyo naamini naweza kuwa vile, na naamini naweza kupata support kubwa kufika kwenye hiyo kitu ambayo niko nayo kichwani. Kwa sasa hivi mwingine atakwambia kwa nini hujagombea ubunge? Umeelewa? Nikakuona huko, umeelewa? Kwa hiyo kuna vitu vyangu ambavyo mimi ninavyo kichwani nasema no way out. Hii kitu ndoto yangu ikafa kwa sababu ya kutafuta umaarufu wa magazeti. Ama no way out, kitu changu kikafa kwa sababu ya kupata kunini kushow off mabwana sijui na nini. Kwa hiyo nidhamu ni kitu muhimu sana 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 kwenye maisha yangu.
Lakini pia kuna baadhi ya wasanii wa kike sasa hivi ambao wapo kwenye game, maisha yao yanaonekana kidogo ni mazuri au wanaonekana ni watu ambao wametengeneza pesa labda kuliko Mwasiti, maybe kwa sababu maisha yako ni low key au ndo ukweli uliopo.
Hiyo inaitwa showbiz. Hata Marekani ipo. Kuna watu wana show off vitu walivyokuwa navyo, kuna watu hawa show off kama kina Mwasiti kuonyesha vitu ambavyo wako navyo. Kwa hiyo huwa ni wanamuziki wawili kwenye industry moja. Ipo hiyo duniani kote, hiyo inaitwa showbiz. Atanunua gari jipya, atataka watu waone amenunua gari jipya. Atafungua sijui nini, atataka watu waone amefanya. Hiyo ni showbiz. Na mara nyingi inakuwepo hivyo pia, kujenga ukubwa wa msanii, ama saa nyingine inabomoa msanii. Inategemeana tu na umejipangaje kwenye hiyo showbiz. Kwa sababu showbiz huwa inatesa, inataka usustain. Kwa sababu kila unachofanya inabidi utuonyeshe, kwa sababu umetujengea mazingira ya kutuonyesha. So kama hauna, ina maana wewe utaanza kuteseka ili utufanye nini, utuonyeshe. Kwa mimi hapana, hainiumizi kwa sababu kuna lifestyle ambayo nimechagua na I'm comfortable with na natengenezea hela hiyo lifestyle. Hela nyingi tu natengenezea hiyo lifestyle. Kwa hiyo hainipagi matatizo. Kwa mfano niwe mkweli, jana Babu Tai kanipigia simu baada ya kusikiza wimbo, akaniambia hivi, unajua una lifestyle yako fulani hivi tofauti, mtu anaweza akasema unaishi kawaida sana, lakini watu hawakujui, yani tofauti na sisi ambao tunakujua. Na ni lifestyle nzuri sana hata kumuonyesha mfano mtu mzazi. Kwa hiyo mimi sipendagi ku show off maisha yangu kwa sababu eti naonyeshe na hela sana ama nionyeshe sijui na nini. No, mimi nataka lifestyle yangu ya kawaida tu, ukiniona sehemu enjoy kuniona hapo na nini. Ndio tunatofautiana system yetu ya kufanya kazi, na mtu hakatazwi kufanya showbiz kwa sababu ndio system yake ya kazi. Very very good kufanya showbiz, lakini ni vile wewe mwenyewe unavyotaka. Mimi nilitaka lifestyle yangu iwe tofauti kabisa kabisa kwenye muziki.
Lakini pia ukiachana na hivyo, Mwasiti pia amezungumzia kuhusiana na swala ambalo almost alizungumza Mama Asha Baraka jana kuhusiana na wasanii wa kike kuwepo katika industry wachache. Wapo wachache lakini wanaendekeza sana hizi beef. For example, jana tulitoa mfano wa Nandy pamoja na Gigy ambao recently wamekuwa wakienda back and forth mitandaoni. Pia Shilole pamoja na Snura wamekuwa wakienda back and forth mitandaoni. Sasa kuna uhaba wa wasanii wa kike, lakini yet bado hao hao wachache wanakuwa wanatengeneza beef kwa one another. Kwa hiyo inapunguza support kwa wao kwa wao. Sasa leo kupitia Refresh, Mwasiti ameweza kugusia kwenye upande huo.
Mimi kiukweli napendaga kuambia watu kila siku, wewe unavyotengeneza maisha yako ndivyo watu watakavyokupokea. Na Sanaa sio sehemu ya kupigana vijembe ama nini. Sanaa ni sehemu ambayo watu wanabadilisha maisha yao. Watu wana wastiri wazazi wao kwa kupitia mziki, umeelewa? Watu wanafanya mabiashara yao kupitia mziki. Kwa hiyo sio sehemu ambayo ni ya kuja kupotezea muda au kuja kutengeneza, ku create enemies. No. Kwa hiyo mimi nafikiri kila mtu aangalie maisha yake ya sanaa anayapeleka wapi. Ukishagundua tu maisha yako ya sanaa unayapeleka wapi, ni rahisi sana wewe mwenyewe kuweka njia yako nzuri kwenye sanaa. Kwa sababu wewe utagombana na mimi leo, utagombana na mimi kesho kutwa mwingine, sijui watu wataanza kujiuliza hivi kwa nini wewe unagombana na watu wote, unanielewa? Kwa hiyo inawezekana labda pia hata wewe una tatizo. Kwa mimi ningependa tu hizi some issues ambazo tunahisi zinatuumiza, ni vyema tukakaa, kwa sababu sisi ni wanawake, ni vyema tukakaa, unamfuata mtu, unaongea naye, kama kuna tatizo mna sort out, inaisha. Na nafikiri pia hakuhitaji kuwe na matatizo, kwa sababu sisi upande wetu huku ni wachache sana kama ulivyosema. Kama tunaanza ku create hizo issues ni ngumu sana hata wanaume wenyewe kuwa support nyie, kwa unaenda na collab anasema bwana wewe mimi sikupi collab wewe bana, wewe una matatizo sana wewe bana, unanielewa? Kwa nafikiri sisi wenyewe tuangalie tu jinsi gani tuna form hiyo umoja mzuri ambao wa kuweza kusaidiana. Kwa sababu kama mimi leo naweza kumpigia Jide simu, nikaongea na Jide, nikamwambia dada hivi na hivi, ina maana hata wa nyuma yangu una uwezo wa kumpigia simu Jide, lakini Jide ataangalia pia hata yeye kama dada mkubwa kwamba wewe una tatizo, unanielewa? Kwa mimi nafikiri tutengeneze tu njia nzuri ya kuweza kusaidiana, tu form kitu kizuri kwa sisi wote. Tuwe teamwork. Hiyo ndio muhimu, tuwe teamwork. No matter what, sisi ni wanawake. Kule nje atasema wanawake wa Bongo Flava. Ndivyo tabia zao zilivyo. Umeelewa? Ndivyo tabia zao zilivyo wanawake wa Bongo Flava na sio vinginevyo. Kwa mimi ningependa tu kuambia kwamba tuwe kitu kimoja, tuache hizi pa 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 ziishe, tufanye kazi. Na hakuna mtu anayelazimishwa kuwa shosti wa fulani. Umeelewa? Hiyo ipo. Hakuna mtu anayelazimishwa kuwa rafiki wa fulani, lakini tunapenda kuhimizana, tufanye kazi, tupate hela wote. Yeah.
Isha kutokea kuingia katika mikwaruzano yoyote?
Hivi huyo mtu kwanza anaanzaje na mimi? Yaani hata sijui, kwa sababu huwezi kunikuta bar, huwezi kunikuta club, huwezi sijui kunikuta, utanikuta ba studio, umeelewa? Utanikuta zangu studio, labda utanikuta zangu kama hapa hivi saloni. Kiukweli hapana. Na hata mimi mwenyewe pia nashukuru kuna heshima, kuna mipaka sana wananiwekea. Mimi namkubali sana Gigi, namkubali sana Nandy, umeelewa? Kuna mipaka vile wameniwekea. Wanajua kabisa hapa naongea na mtu mkubwa kwangu, umeelewa? Ya nawaheshimu watu wote, wanaheshimu na wenyewe pia wananiheshimu. Kwa mimi mpaka nivuke niende kugombana mfano sijui na Zcute, umeelewa? Sijui yaani mimi naanzaje, umeelewa? Kwanza mtu ataanza kusema, "Ih, Mwasiti kweli?" Umeelewa? Kwa hiyo mimi hapana. Kuna heshima watu wamekuwekea. Kwa hiyo mimi naipenda ile heshima. Leo tunamuongelea mtu kama Zuchu, umemwona Zuchu mpaka leo anakumbuka kitu ambacho mimi nilimwambia nilivyomkuta studio siku ya kwanza. Umeelewa? Ana appreciate kwa sababu kimetoka kwa dada Mwasiti. Anamuita dada Mwasiti. Sasa imagine mimi leo nigombane na Zuchu. Kule nje kuna picha gani yani? Umeelewa? Kwa hiyo mimi hapana, napenda sana kuwekeana mipaka ya kazi, napenda kuwekeana mipaka ya heshima. Uwe mdogo, uwe mkubwa kwangu. Heshima itatujenga mimi na wewe tuwe watu wazuri kabisa popote pale tutakapokutana.
But that's it for today, my people. Thank you so much for watching Refresh. Asante sana wewe uliotazama kuanzia mwanzo hadi mwisho. Ila pia usisahau tu kwamba kupitia mtandao super pekee Tanzania ndo ambao unakuwezesha wewe kuweza kujipatia na wewe habari zote hizi ambazo sisi pia tunakuletea, lakini pia kuwa active kwenye mitandao ya kijamii, kujua nini ambacho kinaendelea ulimwenguni. Unaweza kutazama Refresh kupitia Wasafi Media inapomalizika Wasafi TV on YouTube. Yote ni kupitia mtandao wa Vodacom kwa sababu unakupatia internet yenye kasi ya 4G. All you gotta do, bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, udake zako bando na ujimwage na mtandao super pekee Tanzania. Kumbuka Vodacom, popote ulipo wapo. Thank you so much kwa kutazama once again. This is Aaliyah. Tukutane tena kesho same time same place right here on Wasafi TV. Lakini mega shout out to the man behind the camera Romy, bila kusahau Awabi and my man Refresh producer CB pamoja na Dua Santana. Nipende pia kumshukuru main editor kipindi hichi Amos, pia nikushukuru tena na wewe kwa kutazama Refresh. Thank you very much. Tukutane tena kesho. This is Aaliyah.
Fresh, powered by Vodacom.